Jina naitwa Rafael Magambo, ndo mwenyekiti wa soko hili la Kamanga. Kwa sababu eneo letu hili wakati wa mvua, waziri ukitembelea hapo unaweza kutuonea huruma. Lakini hata wakati wa jua kali sisi tunapigwa jua, na ndio maana naona wakati mwingine sisi ni weusi, kumbe sio rangi yetu. Ni kwa sababu tu ya hali ya maeneo tunayofanyia kazi. Kuna eneo zuri tumelipata ambalo ni rafiki kwa biashara yetu, lakini bado wanasuasua ili kupata fedha kwa ajili ya kulitengenezea mazingira. Lakini kwa sababu wewe umekuja, mtaonana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wameweza kutuangalia kama kutakuwa na bajeti ya kutosha kwenye wizara yetu. Tunaomba sana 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 hili uende nalo. Lakini la pili, sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo na tuna familia, tuna majukumu mengi. Kazi zetu kwa sababu sio rasmi, wakati mwingine mitaji yetu inapotea. Tunafanya biashara, unapata mtaji, baadaye unaisha kulingana na mahitaji. Sasa tunahitaji angalau tupate uwezeshwaji wa mikopo yenye masharti nafuu kutokana na mazingira ya kazi yetu ilivyo.
Kwa jina naitwa Bakari Kadabi, ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri uvuvi endelevu Ziwa Victoria. Pia tumeona pale, tumeenda kwenye soko la Kamanga, tumeona ni baadhi ya wateja wetu wanaonunua samaki zetu. Kwa hiyo ni bora na wenyewe wakaboreshewa mazingira ya kazi zao ili masoko yetu ya ndani yakawa mazuri na sisi tukaendelea kuwa na wateja wengi zaidi. Pia namshukuru Waziri Mheshimiwa Abdalah Ulega na serikali nzima kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaofanya kwetu sisi wavuvi, na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri pia kwa kuunda kamati ya kushauri ambayo pia inamshauri vizuri na inaishauri serikali juu ya uvuvi endelevu Ziwa Victoria. Haya masuala ni mambo mazuri sana kwa serikali yetu. Tunampongeza sana mama yetu kwa jambo kubwa analokuja kulifanya kesho tarehe 30.
Tuanze kutengeneza, hii ndio mambo ya kufanya ya kuwainua watu. Au sivyo? Kwa hivyo tutazungumza na wenzetu wa manispaa na mkoa, tutaona namna kama wizara kusaidiana na kushirikiana nao ili kusudi yale malengo, na sio lazima kufikiria mambo makubwa sana. Wao wenyewe hapa walivyotengeneza, umeona wameweka miavuli tu hii hapa na maisha yanaenda mbele. Sasa tatizo ninyi mkiambiwaga mnaweza mkataka kujenga gorofa, alafu kwa sababu mnaweka jambo la gorofa, hela inakosekana, huduma kwa watu zinakosekana pia. Kumbe wakati mwingine ni kufikiria tu kwa njia ya rahisi, na watu wanachotaka ni kujihifadhi, au sivyo? Na kazi zao wazifanye katika eneo lenye staha. Mvua wamejikinga, tope alipo, na jua wamejikinga, au sivyo? Vyoo viko pale, sehemu ya mamalishe iko kwa kidogo kwa hapa, mambo yanakwenda, riziki ya watoto inapatikana, na akina baba vile vile riziki inapatikana, au sivyo? Njoeni hapa, wanauza samaki, wana migogoro mikubwa ya mitaji, na bahati nzuri wewe afisa unayehusika na mikopo, mkurugenzi wa mikopo wa Benki ya Kilimo, sasa wewe uje hapa. Singependa haya mambo yaje kujibiwa na Mheshimiwa Rais kesho, nataka tuyajibu sisi, au sivyo jamani?